Waheshimiwa wakurugenzi wa bodi ya Mkombozi Bank, waheshimiwa wanahabari, wafanyakazi wenzangu wa Mkombozi Bank, habarini za asubuhi. Kwanza natoa shukrani sana kwa niaba ya uongozi na bodi ya wakurugenzi kwa kubali kuja kushiriki nasi katika hafla hii asubuhi ya leo. Tunatoa shukrani za dhati kabisa. Pili, nitambulishe wajumbe katika hafla hii, nikianza na waheshimiwa wajumbe wa board. Naomba nimtambulishe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya benki hii, Profesa Marcelina Chujoriga.
Habari za asubuhi, karibuni sana.
Baada ya mwenyekiti, naomba nitambulishe wakurugenzi wa board, nikianza na Mhashamu Askofu Baba Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma.
Habari za asubuhi. Karibuni mahali hapa.
Nikirudi kwangu, naomba nimtambulishe mkurugenzi mwingine Sudi Benedict. Karibu sana Sudi.
Karibuni sana.
Alafu wa mwisho lakini sio kwa muhimu, mkurugenzi mwingine ni Ayubu Mtafya. Nitaomba pia niwatambulishe wafanyakazi. Naomba management na members wengine tulioko hapa tusimame. Asanteni sana. Baada ya utambulisho huo, nitoe neno la utangulizi la kusudio la siku ya leo. Kama ambavyo mlitangaziwa, leo tunazindua rasmi uuzaji wa hisa nyongeza kwa wanahisa wa Benki ya Biashara ya Mkombozi. Hisa nyongeza maana yake ni nini? Hisa nyongeza maana yake ni kwamba wanahisa ambao wapo kwenye vitabu vya benki ya Mkombozi kama wanahisa wanapewa nafasi ya kuchangia mtaji zaidi kwa kununua hisa kwa gharama ya chini kuliko gharama ya hisa kwenye vitabu vya benki. Na tutaona baadaye kwenye maelezo ya mwenyekiti bei ya hisa ambayo tunatoa katika mchakato huu ni shilingi 750 kwa share, kwa hisa moja, ambayo ni chini ya bei ya hisa kwenye vitabu ambayo ni shilingi 1000 kwa sasa, lakini pia ni chini ya bei ya hisa kwenye soko ambayo iko kwenye shilingi 780 kwa sasa. Kwa hiyo ni nafasi kwa wanahisa kuwekeza zaidi kwa gharama ya chini kuliko ambavyo wangefanya kwa kwenda kununua hisa sokoni. Dhumuni la kufanya hivyo ni nini? Benki ya Mkombozi imekuwa na kusudio la kuongeza mtaji wake ili kukidhi mahitaji mbalimbali ya uwekezaji. Na hitaji mojawapo ambalo benki inataka kutimiza ni uwekezaji katika miundombinu ya TEHAMA ambayo itatuwezesha kupanua wigo wetu wa utoaji huduma kwa kwenda kufungua matawi ya kimtandao au agency banking, matawi ya uwakala sehemu nyingi kadri inavyowezekana. Kwa hiyo dhumuni ni kupeleka benki kila mahali ambapo wananchi wapo kwa haraka kama inavyowezekana, na kama tunavyojua wote, uwekezaji kwenye tasnia ya benki si mrahisi, ni mgumu, hasa unavyotaka kupanua uwepo wako kwa kufungua matawi ya kawaida ambayo tunayafahamu. Tunasema mortar and brick branch, ile tawi ni nyumba kama tunavyoziona physical branches. Lakini kwa msaada wa teknolojia sasa hivi benki zinaweza kufungua matawi kwa kutumia wakala, na matawi ya wakala ni gharama ndogo sana kwa benki kwa sababu tayari unakuwa unazungumzia kumpa mtu nafasi ambaye ni wakala kufanya kazi ya benki. Na kwa sasa hivi teknolojia inavyotuhitaji na mahitaji ya wananchi wetu kwa huduma, Hiyo ni njia rahisi sana ya kuwafikia wananchi, kwa maana ya kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo lengo ndio hilo, na katika mchakato huu tunategemea kukusanya mtaji wa shilingi bilioni 15. Bilioni 15 kufanikisha uwekezaji huu ambao nimeutaja. Lakini pia uwekezaji huu kwenye mifumo ya TEHAMA utatuwezesha kuleta mazao au huduma mbalimbali za teknolojia, haswa internet banking na mobile banking, ambapo kwa sasa ni ndio mazao au huduma ambazo zinahitajika sana na zinakwenda na maendeleo ya teknolojia na mahitaji ya watu. Kumbe leo hii uzinduzi huu maana yake tunaanza safari ya mwezi mmoja kisheria wa wanashare au wanahisa wa Mkombozi Bank kuchukua nafasi ya kununua hisa nyongeza, na bila shaka tutapata nafasi ya kutoa maelezo zaidi hisa nyongeza inafananaje na taratibu zikoje, tunafungua lini, tunafunga lini. Haya maelezo tutayapata kwenye hotuba ya mwenyekiti, na kwa hapa itoshe kusema kwamba ninyi wanahabari tunawakaribisha sana, mpeleke taarifa hizi kwa Watanzania wanahisa wa Mkombozi Bank, lakini pia kwa Watanzania wateja wa Mkombozi Bank, kwamba bank ipo kwenye mikakati ya kujiimarisha, kupeleka huduma za kisasa katika maeneo mengi kadri inavyowezekana, kwa sababu hii ni benki ya wananchi kama tunavyojua sote, na ni benki ambayo inalenga, inanuia kutoa huduma haswa kwa wale ambao hawana nafasi ya kupata huduma za kibenki kwa sasa. Kwa hiyo tunalenga kwenda vijijini na sehemu ambazo huduma za kibenki hazijapenya kwa nguvu zaidi. Kwa hayo machache, ninaomba nirudie kuwakaribisha na kuwashukuru, na nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa board ili aweze kuja kutoa neno, halafu baada ya hapo tutafanya uzinduzi rasmi wa kazi hii. Nashukuru sana.
Waheshimiwa wajumbe wa bodi, management ya Mkombozi pamoja na mkurugenzi mkuu, wapendwa waandishi wa habari na wananchi wengine. Tulikuwa tumealika watu wa Dar es Salaam Stock Exchange, sina uhakika kama amekuja, maana hatujamuona, lakini wadau wengine ambao mko hapa, habarini za asubuhi. Wapendwa wanaandishi wa habari, wakurugenzi wenzangu na wote mliopo hapa pamoja na management. Awali ya yote tunaomba tumshukuru Mungu sana kutupa nafasi ya kusimama hapa leo kuweza kufanya hili tendo ambalo tunalipanga hapa. Tendo la kutoa, wanasema, hisa nyongeza. Kwa tunaomba tumshukuru Mungu sana kwa sababu hii ni safari ambayo unapita safari ya kuomba vibali mbalimbali na kuweza kufika kuruhusiwa kusimama hapa, maana kwamba tumetimiza masharti yote yanayotakiwa kama sisi kama benki ya biashara na benki ambayo tuko katika soko kuweza kufika kusema haya ambayo tunayasema leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hiyo safari ambayo tumeipitia na tunasema Mungu asante kwa kila jambo. Lakini pia tunaomba tuwashukuru wadau wote ambao wako pamoja na sisi katika hii safari ambao wametuwezesha kwa namna moja au nyingine, na hasa wanahisa wetu. Kwa sababu benki au chombo chochote cha uwekezaji kama wanahisa hawapo, basi hiyo kampuni au hiyo benki kwa maana nyingine haitaweza kuwepo. Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru sana wanahisa ambao waendelea kutembea na sisi katika hii safari, na tunaendelea kuomba kwamba wataendelea kutembea pamoja katika hii safari ya matumaini. Lakini tuwaombe pia kuwashukuru wadau wetu wa wateja wanaotumia benki yetu. Kwa sababu mwanahisa ni mtu ambaye anawekeza mtaji, lakini kufanya benki ikue na ifike hapa ilipo, lazima tuwashukuru sana wadau wetu wateja wanaotumia benki zetu kwa aidha kwa kuweka amana au kwa kukopa na kutumia huduma mbalimbali za benki. Kwa hiyo tunaomba tuombe hao wote tuwashukuru. Lakini tuwashukuru pia na nyinyi waandishi wa habari ambao kwa namna moja au nyingine tumekuwa na sisi katika safari yetu. Safari ya benki ya Mkombozi ilianza 2009 ndipo benki ilipoanzishwa, na tunapoongea sasa hivi tuna matawi 11, tuna matawi 4 Dar es Salaam, tuna tawi Msimbazi, tuna tawi pale St. Joseph, tuna tawi Kariakoo na tawi Tegeta. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam yako 4. Tuna tawi mengine 7 ambayo yako kwenye mikoa pamoja na Dodoma, Iringa, Njombe, Moshi, Bukoba, Mwanza, nafikiri sijasahau tawi, na Morogoro. Hayo ndio matawi yalipo.
Kwa miaka 11 kuwa na matawi 11 sio safari iliyo rahisi, na sio safari iliyo pia ya kufikiri kwamba ni kitu rahisi. Kufungua tawi sio kazi rahisi. Kwa hiyo tunaomba tushukuru Mungu pia kwa safari hiyo tuliweza kufika na kuweza kupanuka kwa kiasi hicho. Lakini bado tunaamini kwamba sisi tungeweza kupanuka zaidi kwa kufikia matawi zaidi ya hayo, iwapo tu tendo tunalolifanya leo tungeweza kufanya. Na sisi tunaamini kwamba tawi sio lazima uwe tawi kama tawi yale tuliyozoea zamani ya miaka 70, miaka 80, wakati tuna benki zile moja mbili. Lakini tunafikiri mtindo wa sasa wa agency banking na internet banking ndio mtindo mzuri wa kutumia teknolojia kuweza kuwafikia wateja. Kwa hiyo tunayo furaha kusema kwamba leo tuko hapa tukizindua hiyo safari ya matumaini kwamba tuweze kupanua huduma zetu kwa wateja wengi zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kuomba ridhaa ya wanahisa wetu. Ridhaa ya wanahisa tulishaomba, lakini sasa tuko hapa kuwaambia kwamba leo tunaanza ile safari ya kuwaomba wao wanunue hisa za nyongeza. Na tunatumia neno hisa za nyongeza. Na hisa hizi za nyongeza kama tulivyosema kwamba ni hisa, kwa mara nyingine kama tayari lazima uwe mwanahisa, masharti yake. Lazima uwe mwanahisa ili uweze kupata hisa ya nyongeza. Kama mpaka leo wewe sio mwanahisa, huwezi kununua kwa mfumo huu tunaoongea. Lakini utaweza kununua kwa mfumo ule wa kawaida, kwenda kwenye soko la hisa ukanunua share ambayo iko kule kwenye hisa. Lakini kwa mfumo ambao tunaendesha leo, tunaozindua leo, huwezi kununua. Na kama alivyoeleza mkurugenzi, sababu lengo kuu la kuongeza mtaji, kuboresha huduma zetu kwa wateja, kuweza kuwafikia watu zaidi. Matawi 7 unaweza kujivunia kwa sababu wengine ambao walikuwa miaka mingi hawajafikia matawi 7. Lakini kwetu sisi swala sio matawi, ni swala je, huduma yetu ni imeboreka kiasi gani na wangapi wanafikiwa. Sisi mnafahamu kanisa Katoliki linahudumiwa na watu wengi walio wa Kristo na wasio wa Kristo. Kwa na hawa wapo sehemu nyingi hata vijijini. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mfumo ambao kanisa upo uko mpaka vijijini ambako makanisa yetu yapo na huduma zetu mbalimbali zinatolewa shule, hospitali, tunaamini kwa mfumo huu kwa kuleta hii nyongeza ya hisa na mtaji wetu kwa kuwa unaweza kutusaidia sana kupeleka huduma zaidi kwa wateja na wateja wakahudumiwa zaidi na wakapata huduma bora zaidi. Sasa niseme mambo makuu na nitaomba niyasome, ingaje mwanga hapa kidogo na kwa changamoto, lakini yaseme ambayo tumeandika kwenye kabrasha ambalo lipo hapa na ambalo mkurugenzi amesema liko kwenye tovuti pia. Masharti ya ununuzi wa hisa. Moja, Mkombozi Benki inatoa kwa wanahisa wanaostahiki. Kwa lazima uwe mwanahisa unayostahiki, utapata hisa moja ya ziada. Na hisa hiyo itakuwa jumla hisa zote zitatolewa zitakuwa jumla milioni 20,615,272 ndio jumla za hisa. Thamani yake kama mkurugenzi alivyosema, jumla ya thamani yake zote zitakuwa thamani ya bilioni 15, ndio mtaji ambao tutakuwa tumeongeza. Kila hisa ya nyongeza itauzwa kwa shilingi 750 badala ya bei ya kitabu ambayo niko shilingi 1000. Na hata sokoni saizi bei iko tofauti kidogo. Kwa hiyo unapata bado tunasema unapata discount. Kwa hiyo kila mwanahisa atapata punguzo la pasenti 25 kutoka ile hisa, bei ya hisa ya kawaida. Walengo wanahisa wa benki ni wanahisa tu wa benki ya biashara. Iwapo umewekeza kwenye benki ya biashara ndio utakuwa unaweza kupata hizo hisa, kununua hiyo hisa ziada. Mfumo wa kununua, kila mwenye hisa moja atapata hisa moja nyingine. Kama mimi na hisa mbili, maana yake nitapata hisa mbili zaidi. Kwa hizo mbili ndio tutakazolipia mbili mara shilingi 750. Kwa hiyo ndio pesa ambayo nitakiwa nilipe benki. Nilipe benki. Tarehe ya uzinduzi ni leo. Leo hapa tunapoanza hii safari ndio safari ya matumaini inaanza, na sheria inatutaka tufanye zoezi kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo zoezi hili linaanza leo tarehe 30 mwezi wa 12 na litafungwa tarehe 28, tarehe 30 mwezi wa 12 2020 na litafungwa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021, mwezi mmoja kamili. Tunahesabu siku kwa siku kwa sababu biashara ni kila siku. Kwa hiyo hapa tunahesabu kwamba siku 30 mwezi mzima utakuwa umetimia. Jambo lingine la muhimu zaidi kusema hapa ni kwamba nani tutashirikiana naye katika kulipa.
Mwanahisa ataweza kulipa hisa kwa kupitia benki yetu ya Mkombozi kwa matawi au kupitia benki ya Posta. Huyo ndio mdau wetu ambaye tumekubaliana naye kwamba atashiriki katika zoezi hili. Kwa popote, na mnafahamu kwamba benki ya Posta ipo sehemu nyingi, kwa hiyo wanahisa wetu wataweza kufikiwa. Kingine ambacho tunataka tuwaambie wanahisa ni kwamba nimeshasema kuhusu tarehe. Kuna nakala ya kitabu na hii ndio tutaizindua hii nakala ambayo ndio inaeleza maelezo yote ya kiasi gani cha pesa tunacho, urari wetu, na balance sheet yetu ikoje, hali ya fedha, ambaye anaweza kaisoma akajiridhisha kwamba benki, maendeleo yake ya benki yakoje. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha kwa mwanahisa, ni haki yake ya kupata, kama tulivyosema, hii inaitwa haki ya mwanahisa. Kwa hiyo mwanahisa yote ana haki ya kupata kitabu na kukisoma, lakini kwa sababu ya mazingira yetu ya Tanzania anaweza asipate kitabu, lakini tumeweka pia kwenye tovuti kitabu. Iko kwa lugha zote mbili, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kuongeza hisa anaweza kununua. Lakini naomba nitoe rai kwa wanahisa wetu, pamoja na kuweza kusoma kitabu, mambo ya uwekezaji mengine wakati mwingine yanakuwa magumu. Sisi kama benki, watendaji wetu popote walipo benki au katika ofisi yetu ya makao makuu, mwanahisa yoyote ana haki, kwa sababu mwanahisa ndio mwenye mali. Mwanahisa ndio mwenye mali. Kwa hiyo ana haki ya kuja kwetu kuomba maelezo ziada namna kununua hizi hisa zake za ziada. Baada ya kusema hayo, naomba nihitimishe kuwakaribisha wanahisa wote wa Benki ya Mkombozi waweze kununua hisa hizi za ziada ili tuweze kuboresha huduma na kutimiza haya malengo ambayo tumeyasema, kufungua hizo agents banking, kufungua internet banking wanaotaka kukopa benki yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena sana wote mlioshiriki hapa na tuendelee kushirikiana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tunashukuru. Sasa zoezi la uzinduzi la kuuza hisa nyongeza kwa wanahisa wetu limezinduliwa rasmi leo tarehe 30. Kila mwanahisa ana haki ya kununua hisa ya nyongeza ili kuchangia kukuza mtaji wa benki yetu pendwa ya Mkombozi, kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi, kupanua huduma zetu, kufungua agents banking na huduma nyinginezo ambazo zinahitajika. Kwa hiyo wanahisa wote wanakaribishwa rasmi.
Ukisoma mahesabu ya sasa hivi, mtaji wetu mpaka sasa hivi kwa mpaka mwezi huu wa Novemba 2020 mtaji wetu uko bilioni 9.3 na tunahitaji bilioni 15 kwa ajili ya kuongeza. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, kwenye kuongeza mtaji kuna mambo mawili ambayo unatakiwa utimize. Moja, wanasema takwa la kisheria, takwa la kisheria ambalo ni Kiingereza wanasema regulatory requirement. Tuna wetu wa Guardian. Kuna takwa la kisheria ambayo ni regulatory requirement kwamba lazima mtaji wako kwa benki yetu lazima ufikie kiwango fulani. Kwa hiyo ni sheria inatakiwa. Lakini lingine ambalo kama tumeeleza sisi kwa ajili ya kuwa zaidi, ambalo kufungua internet banking na kufungua matawi zaidi ambayo yatatumia agency na hizo windows. Sheria ya Benki Kuu lazima uwe na mtaji ambao unakidhi, kwa sababu huwezi kutumia amana ya mteja kuongeza shughuli za uwekezaji ambazo tunaita capital investments. Kwa hiyo ni kumlinda yule mlaji ambaye ni yule depositor. Swali lako ndio maana hilo swali la pili ndio tunachotaka kufanya. Sisi tuna matawi ambayo yapo kwa mfumo wa kabisa jengo. Kwa hiyo ukienda pale Msimbazi, hapa Msimbazi utakuta jengo kabisa limeandikwa Mkombozi Bank, kwa hiyo ni mfumo wa jengo kabisa, a physical branch. Kwa hiyo matawi yetu yote ni physical branch. Hicho unachoomba cha kwamba kuwe na agents banking na labda kuwa na internet banking, hicho ndio tunachotaka kufanya kwa kuongeza huu mtaji. Hiyo ndio tunachotaka kufanya. Mpaka sasa hatuiti wanachama. Wanachama hawa hawaitwi Kiswahili kizuri, sio wanachama, hao ni wanahisa. Hao wanahisa tunao kama 10,000. 10,000. Tunaposema kwamba lazima uwe mwanahisa, maanake kwamba lazima una hisa sasa hivi na benki. Ndio maana sheria hii hisa ya ziada au hisa nyongeza ambayo Kiingereza ni rights issue, lazima uwe mwanahisa.
Usipokuwa mwanahisa huna hii haki. Kama ukiangalia hii inaitwa ndio maana inaitwa rights issue, kwamba hii haki wewe huna haki nayo kama sio mwanahisa. Sasa kinachotokea ni kwamba ukiwa mwanahisa unapata hiyo faida, faida za mwanahisa, ndio maana inaitwa rights. Unapata hiyo faida ya kununua shilingi 750. Labda niweke vizuri. Usipokuwa mwanahisa hupati hiyo faida ya kununua kwa shilingi 750. Utaenda kununua sokoni, ambapo sasa hivi soko labda iko kama utakuta sokoni iko 800, utanunua 800. Kama sio mwanahisa, unaanza kuingia mwanahisa. Kwa hiyo ndio tofauti yake. Kwa hii ni haki ya mwanahisa tu. Umeuliza vizuri na ni swali zuri kutoa tafsiri. Niliposema hisa moja kwa moja, maana yake kwamba nikiwa na hisa 10 nitapewa 10. Nikiwa na hisa 20 nitapewa 20. Kufuatana na kiwango nilichonachowekeza ndicho hicho hicho nitakachopewa. Ndio maana yake. Ndio maana yake ni moja moja, uwiano wa moja kwa moja. Nitoa kwa hesabu za rahisi, hesabu za kikwetu au vipi? Ndio ilikuwa rahisi kueleza. Kwa mfano baba hapo ana share ngapi baba? Baba ana share zake, hata mimi nina share zangu. Kwa hiyo nitaongeza vile vile kiwango kile. Umesema vizuri. Je, ziada inawezekana? Kwa sasa hivi mpaka tarehe 28 haitawezekana kwa sababu sheria inatutaka kwanza tuuze kwanza hizi zilizopo, kila mwanahisa apate hiyo haki. Iwapo itatokea mwanahisa hakutumia haki yake, Kiingereza inaitwa not exercising your right. If you don't exercise your right, hiyo haki itanyang'anywa kwa sababu wenyewe huja exercise. Atapewa mwingine ambaye ameomba ziada. Kwa hiyo ziada inawezekana tu iwapo kuna share mwanahisa hatatumia haki yake yote. Sijui nimeeleweka? Bwana mkubwa, nimeeleweka? Asante.
Wapendwa wanahabari, waheshimiwa wajumbe wa board kiongozwa na mwenyekiti, wapendwa rafiki zangu wafanyakazi wa Mkombozi Bank, napenda kuwashukuru sana kwa nafasi hii, kwa muda wenu na kwa kuwa wajumbe wetu kupeleka ujumbe huu kwa wanahisa wetu na wananchi wa Tanzania. Wanahisa kwa maana ya kuwakaribisha kununua hisa, lakini Watanzania kwa kuwahamasisha kutumia benki ya Mkombozi. Kuna vitu viwili hapo vimesisitizwa, kuna kumiliki na kutumia huduma. Kwa hiyo kwa wananchi ambao sio wanahisa sasa hivi wana nafasi ya kuwa wanahisa siku za mbeleni, lakini hao ndio walengwa wetu. Tunafanya uwekezaji huu kwa ajili ya wananchi ambao ni watumiaji wa benki. Hao tunaomba salamu ziwafikie kwamba Mkombozi Bank itawafikia na washirikiana na sisi katika kuendeleza huduma zetu na taasisi yetu ya Mkombozi Bank. Kwa hayo machache, nirudie kuwashukuru wote na niwakaribishe tena wakati mwingine kuwa na sisi katika kusukuma gurudumu hili la benki ya Mkombozi. Asanteni sana.
Asante sana.